E bana, unaambiwa Diamond Platnumz anataka kuwaua na njaa wasanii wenzie hapa Bongo. Hii ni baada ya hivi karibuni kutelemsha ngoma yake ya maana kabisa, ngoma ya dunia, remix Komasava, ambapo mle ndani kuna mtaalamu wa R&B Jason Derulo ambaye ameshirikishwa mule ndani pamoja na kina Chilei Nkosi kutoka kule South Africa. Sasa unaambiwa za chini chini ni kwamba ngoma za wasanii wengine kule YouTube zimeganda. Diamond anashikilia usukani mpaka hivi sasa. Sasa unaambiwa ipo hii mpya ambayo inatembea kwenye mitandao ya kijamii. Diamond anakuja na kitu na msanii wa Morocco, msanii mkubwa sana Morocco ambaye anafahamika kwa jina la Saad Lamjarred, ambaye inasemekana kwamba amemshirikisha Diamond Platnumz. Kuna ngoma ambayo inakuja iko mlangoni. Design fulani kama Diamond Platnumz hivi sasa anaendelea kung'aa nje ya mipaka ya Tanzania kutokana na uwezo wake ambao umeonekana ukiendelea kujidhihirisha kila itwapo leo. Sasa za chini chini unaambiwa kwamba huyu msanii kutoka huko nchini Morocco amemshirikisha Diamond Platnumz, lakini ni taarifa ambazo bado hazijathibitishwa na Diamond Platnumz mwenyewe, lakini kuna hii picha ambayo imeonyesha wao wakiwa studio ambapo wamekaa, Diamond amevalia fulani hivi, lakini pia na msanii huyu wa Morocco Saad Lamjarred amevalia singlet pamoja na suruali wakiwa kama wanapika kitu. Maswali ni mengi, Diamond anatengeneza remix nyingine ya Komasava au vipi? Lakini inasemekana kwamba huyo msanii wa Morocco ndo amemshirikisha Diamond Platnumz. So Diamond anaendelea kupanua wigo wa kufanya kazi na wasanii kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu tumeona ni wasanii wengi kutoka nje wameanza kumpokea kwa ukubwa. Tuliona Chris Brown alicheza ile challenge ya Komasava, lakini Jason Derulo ameshiriki kabisa kwenye remix ya ngoma hiyo, na tumeona wasanii wengine wakubwa wame appreciate hiyo ngoma ya Diamond Platnumz. Sio tu wasanii, lakini pia tuliona hata wacheza soka pia wame appreciate ngoma ya Komasava ya Diamond Platnumz. Sasa hii kitu inawapa maswali mengi sana wadau. Unaona maoni ni mengi sana kufuatia hii jambo ambalo linatembea kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna msanii wa Morocco amemshirikisha Diamond kwenye ngoma na hii ngoma inakuja sio muda. Ni design fulani kama Diamond ndo anaanza mziki. Kuna mtu ameandika Konde Boy Komi number 1, uko wapi? Mtu mwingine ameandika huyu Mondi ndo ameanza mziki au ni vipi? Mtu mwingine ameandika mifumo iliandaliwa kitambo, sasa hivi inatiki tu, tutasema sana. Mtu mwingine ameandika wewe toa collaboration hata piga show ujaze Santiago, sisi tunakudai album, tunakudai album tu always. Msanii mkubwa anapimwa kwa hit song na hits album, na kama unazo album kwa nini ufungie ndani? Sometimes mashabiki tunaumia kuona kina Burna Boy wanatoa albums kila mwaka tu, alafu Simba Dangote kimya, au mna ndoto za kuwa wasanii wakubwa Tanzania ila international finished material, mnafeli wapi sijui. Huyu naona amekuja kushambuliwa na watu wengi sana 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 kutokana na haya maoni yake kwamba inabidi Diamond awe na album, atoki international. Sasa unakuja naona comment hapa watu wanamshambulia wanasema Harmonize anatoa album kila siku, ameenda kimataifa. Mtu mwingine ameandika mbona Komasava moja tu imempeleka kimataifa, we vipi kama hujui mziki, we kausha. Mtu mwingine ameandika huyo Morocco ni fundi sana, sasa mafundi wamekutana. Mtu mwingine ameandika sasa hapa ndo penye Simba akitoa ngoma na huyo jamaa atajua vibaya. Saad Lamjarred bado yuko hot sana since his last worldwide hit Gulimata. So design fulani kama huyu msanii ana kutoka Morocco na yeye ana namba nzuri kule YouTube. Sio YouTube tu, hata ukienda pale Instagram unaona na followers milioni 15. So nini maoni yako kufuatia hili jambo jipya ambalo linaenda kutokea, linaenda kuhappen soon hivi karibuni? Tunasubiria jambo kutoka kwa msanii huyu wa Morocco pamoja na Diamond Platnumz all the way from Tanzania. I'm out.
Hatutaki kitu, tunataka hip hop. Kitawakuta kitu tusipopata hip hop.
Mau Shaprasta na wanaye kwenye Drop Bars Kitaa.
VOT Media, bonge la blandi.
Kochora iliniona utasema nini hapo nikitoka hapa twende tukale pia unyamwezi.
Kila Jumapili kuanzia saa 9 kamili jioni, Nyegezi Kona wilayani Nyamagana jijini Mwanza.
Kwa sababu ni Drop Bars Kitaa imeletwa na VOT Media kwa kushirikiana na Mama Sabrina Fashion, afu mimi ndo Rasta Maushapo nimefuga nywele.